Mheshimiwa Zainab Athman Katimba, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, mimi nakwenda kuzungumza eneo moja, na kwa kweli kwa dhati ya moyo wangu niungane na mchangiaji wa mchana pamoja na kaka yangu Shigongo. Kwanza kuishukuru sana serikali na kumpongeza rais wetu kwa dhamira hii njema ya kutaka kuleta mabadiliko katika kuwasaidia Watanzania katika masuala mazima ya uwekezaji pamoja na masuala mazima ya biashara. Kakangu Shigongo alikuwa anazungumza hapa, nilikuwa namsikiliza kwa makini sana, amezungumza kwa uchungu sana. Mheshimiwa Spika, ukisoma ibara ya 61 inasema baada ya kushauriana na vyombo husika vilivyoanzishwa kisheria, taasisi nunuzi itatenga mikataba itakayotumika kwa lengo la kujenga uwezo wa makampuni ya ndani. Mheshimiwa Spika, kifungu hiki ukikisoma na ukaendelea mbele, kuna mahali zile sub article inasema kwamba a minister may, kwamba waziri anaweza kutunga kanuni. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nitoe ushauri. Alichokuwa anakisema kakangu Eric Shigongo. Mheshimiwa Spika, nataka nikupe ushahidi. Tuna makampuni mengi sana ya Kitanzania yenye uwezo wa kutoa huduma na kazi ambazo ni za msingi, ambazo Mheshimiwa Spika zinawezwa kufanywa na makampuni ya Kitanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa bahati mbaya sana, nikiri kwa moyo wangu, baadhi ya wataalamu wetu technocrats walioko serikalini, na sizungumzi technocrat wote, baadhi ya technocrat wetu hawajali maslahi mapana ya kampuni za Kitanzania. Mheshimiwa Spika, kwa mfano, unaweza ukasema umetangaza kazi, kwa mfano South Africa wenzetu, kwa hichi hichi kifungu cha 61, South Africa wenzetu wametunga sheria inaitwa Black Women Procurement Act. Black Women Procurement Act imetoa msisitizo kwa nchi ya South Africa. Mgeni anakuja amepata contract, subcontract inafanywa na mzawa, na sheria hii inamlazimisha mgeni huyu kwa miaka miwili anayofanya kazi na mzawa anafanya technological transfer mpaka miaka 4 inakwisha, makampuni yanapata uwezo na uwezo wa kujitegemea. Mheshimiwa Spika, nitoe rai, niiombe sana serikali tusiishie kutunga sheria, tusimamie na kuhakikisha utekelezaji wake unafanyika kule serikalini kwa wale wanaokwenda kutekeleza, kwa sababu inatia uchungu sana. Watanzania wanakwenda kwenye tenda hawashindi, wanafanya hichi hawashindi, kampuni zote za kigeni zinakuwa zinashinda, wakati kuna vijana wa Kitanzania wana uwezo wa kutengeneza vitu loko na vikauzika kwa serikali. Mheshimiwa Spika, tutabaki kwenye taifa hili kuwasindikiza wageni mpaka lini katika vitu ambavyo wazawa watoto wa Kitanzania wanaweza? Tunayo makampuni hapa Mheshimiwa Spika yana uwezo wa kutengeneza mifumo ya kisasa, lakini nani anawapa nafasi? Tunayo makampuni hapa Mheshimiwa Spika yana utaalamu wa hali ya juu katika fani zote za IT, nani anawasikiliza? Anyway, Mheshimiwa Spika, mimi kwa leo nimesema hilo. Naomba kwa kipekee sana Mheshimiwa Spika nitumie nafasi hii, na utanisamehe sana haliendani na mada hii. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kwa dhati ya moyo wangu kulishukuru sana Bunge la Kenya. Wiki mbili zilizopita Mheshimiwa Spika, Bunge la Kenya lilipeleka taarifa ya utekelezaji wa wana IPU, wajumbe wa Bunge la Dunia wa Kenya. Katika Bunge la Kenya Mheshimiwa Spika, Wakenya majirani zetu wamejipambanua, wamekusemea vizuri sana Mheshimiwa Spika kwenye bunge lao. Bunge la Kenya, mbunge ametoa hoja akalieleza bunge la Kenya namna ya uwezo alionao spika wa Tanzania ndani ya bunge la Kenya. Hivi ninavyozungumza, Kenya bunge limefanya adoption Mheshimiwa Spika ndani ya bunge ya kukuendozi wewe kama mgombea wa bunge la IPU. Na Mheshimiwa Spika, siishi kulipongeza bunge la Kenya peke yake, ninayapongeza mabunge yote ya Afrika Mashariki ambayo yalikutana yakakuendozi wewe kama mgombea wa kiti cha urais wa bunge la dunia. Lakini Mheshimiwa Spika, kama hiyo haitoshi, sitapata nafasi nyingine baada ya bunge hili, tunakwenda kwenye uchaguzi wa kiti cha urais wa bunge la dunia.
Nitumie nafasi hii kwa niaba ya wabunge wenzangu ambao walituamini kutupeleka kwenye bunge la IPU kulipongeza sana mabunge yote ya SADC. Tulipokutana Arusha kikao kile, nchi zote za SADC kwa sauti moja zilinyosha mikono zikakuendozi Dr. Tulia Ackson kuwa mgombea wa kiti cha bunge la dunia hapo mwezi wa 10 Angola. Lakini Mheshimiwa Spika, kama hiyo haitoshi, nitumie nafasi hii kuishukuru sana taasisi yetu muhimu na chombo muhimu cha maamuzi cha Afrika, African Union. Kikao chake cha African Union kilichokaa Nairobi kimekupitisha na kukuendozi wewe kama mgombea peke yake wa nafasi ya kiti cha dunia katika bunge la dunia. Mheshimiwa Spika, nisipoyasema maneno haya tutamaliza bunge hili, hatutakuwa nafasi ya kuonyesha uzalendo ulioonyeshwa na mataifa ya Kiafrika. Na ninataka nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana aliyekuwa waziri wetu wa mambo ya nje Stergomena Tax na rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Diplomasia ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo Mheshimiwa Spika tunafanya kampeni nje, tumeona heshima ya taifa letu imekuwa kubwa, tumeona mapokeo ya taifa letu yamekuwa makubwa, na inshallah ninaamini Spika wangu mwezi wa 10 Oktoba utakwenda kushinda kiti cha urais wa dunia na kuliletea taifa letu heshima, jambo ambalo litaendelea kuifanya Tanzania ing'are katika medani za kimataifa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Ninaomba wabunge tuendelee kumwombea spika wetu. Kwa muda mfupi nimekuwa naye karibu. Dada yetu huyu ni mtu mnyenyekevu sana. Spika huyu ni mtu mtulivu sana. Spika huyu ni mtu mwenye maono makubwa sana, na ndio maana dunia iko tayari kumuunga mkono katika uchaguzi. Tunazo nchi kadhaa bado zimekataa kujitoa kwa sababu Africa Union wamesema kwamba wanakwenda na huyu, lakini inshallah kwa neema ya Mwenyezi Mungu endeleeni kutuombea tupate ujasiri wa kuendelea kumsemea Dr. Tulia, tuweze kuleta trophy nyumbani kwa ajili ya heshima ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo nakushukuru sana, ninaunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Zainab.